Na ulimwengu mzima wamepokea. Ninashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu Injili imehubiriwa ndani ya mioyo yenu na ninaona kufunguliwa zaidi. Asante, Mungu awabariki sana. Yo, tunaona sasa moto inawaka na tunakaribia kuachana. Lakini hata hivyo tutashukuru Mungu tukisikia kwamba moto iendelea kuwaka. Mungu akubariki, na mwakani tutakuta mambo mkubwa tena mapya. Mimi ninawaza nimekwisha kuitikia watu wengi ya kwamba mwakani mwezi wa 6 nitarudi Tanzania. Kwa hiyo mambo tunaona hapa sio ya kuachiliwa. Mungu awabariki. Mchungaji, Mungu akusaidie sana kama utakubali kutupokea tena. Mungu akutendee mema. Kabla niendelee, nataka kumpigia ndugu akisanti mchungaji Andulile, ndiyo mwenyewe tulikuwa naye uhusiano mzuri. Tulikuwa na mawasiliano. Nilikuwa nikitaka kuja huku kwa ajili ya kumuona mke wa mchungaji mtumishi Kulola, Mama Kulola hapo Mwanza. Nilipokuwa nikitafuta tafuta jinsi ya kupata simu, maana nilisikia amekwisha kwenda, ikawa vizuri nije huku. Kusema kweli sikuwa na mpango wowote wa kusema nitahubiri, lakini nikashtukia siku moja simu ya Tanzania, mchungaji Andulile ananitafuta. Wala sikumuuliza alikuwa ananitafutia nini. Sasa nilisha kukuuliza. Sikuuliza hata kama alikuwa ananitafutia nini. Lakini akakuta mimi ninapiga huko na huko kwa kuweza kujua simu ya Mwanza. Lakini nikasema hata hivyo nitashuka Arusha, nitaulizia ulizia na mara moja nitaenda Mwanza. Lakini ndugu siku moja akanipigia simu, ananiuliza, sijui, siweze kusema uongo kama alikuwa ananitafutia nini, lakini nikamwambia nashangaa, niko natafuta tafuta namna ya kuweza kufika Tanzania nikamwone mke wa mtumishi wa Mungu aliyekufa. Tukawa tumewasiliana. Mara moja nikaja, kanipokea, na mpaka sasa karibu mwezi mzima tuko pamoja naye. Mungu akubariki sana. Ameacha nyumba, ameacha vyote kwa ajili ya kunisindikiza kama mgeni wa Tanzania. Lakini leo namshukuru Mungu ikiwa tuko hapa, tumemwona Mungu kwa kanisa hili. Mungu akubariki. Mumesikia, mumechukua, mumehifadhi. Sio kwamba ni sisi, kama mlishapokea zamani. Tunaona moto sio moto wa kuwaka, ni makaa. Mungu akubariki sana. Sasa leo nataka kumalizia ushuhuda wangu na tunaomba. Lakini nimependa kusoma neno la Mungu. Ninajua leo utapata. Utapata. Sema nitapokea. Sema kwa nguvu. Nitapokea haki yangu. Ni lazima kuomba haki yako. Sema amen. Amen. Mungu akubariki. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu ya Yoshua. Tutasoma katika kitabu ya Joshua. Tutaanza na mstari wa pili. Kitabu ya Joshua sura 2 mstari wa 8 mpaka 12. Na tutaruka kidogo Tasoma tena mstari wa 22 hadi 24. Naomba mchungaji Andulile aweze kunisaidia. Sura 2.
Yoshua sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yani Sihon na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu.
Haleluya. Endelea katika sura 3 mstari wa 5 hadi 6. Katika
Yoshua akawaambia watu, jikusanyeni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano, mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano, wakatangulia mbele ya watu. Niendelee kidogo
kipendo naishia hapo.
hapo.
Mungu awabariki. Nina kusudi kidogo tu hapa. Sema amen. Kabla niendelee na ushuhuda wangu, nilipenda kuambia jambo moja tu tena kidogo. Mungu akubariki. Niliwazungumza neno kusema wakati wa maisha yetu uliopita unatosha. Kutembea katika mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ulevi na ulafi na ibada za sanamu na mambo kama hayo ambayo watu wanaona kuwa ni mambo ya ajabu sana kutokuwa pamoja nao. Mungu akubariki. Wakati wa maisha hayo umetosha. Neno la pili niliwazungumza kuhusu kitabu ya Hesabu 14 mstari wa 8. Ikiwa Bwana anatuheshimu, atatuingiza katika nchi hiyo. Tumpepee Bwana. Mungu akubariki sana. Sasa ninapozungumza habari za mbinguni, nilikaa nikakumbuka. Mimi nazungumza habari ya mbinguni, mambo ambayo Mungu alinionyesha. Nikakumbuka mambo ambayo Mungu alifanya na wana wa Israeli. Alikuwa akiwaahidi nchi ya Kanaani, ni nchi ya hapa duniani, sio Kanaani ya mbinguni. Na wakati walikuwa katika nchi ya Egypt, katika utumwa, Mungu alikuwa akiwapa ahadi kila siku. Akawaambia ya kwamba siku moja mtatolewa hapa, kwa sababu ni kabila ya Mungu. Na wakati ilipoenea, Mungu aliwasimamisha hata kama ilikuwepo vita na upiganishwaji wa ajabu sana, Lakini Mungu alifanya kwa sababu aliahidi. Na walipofika njiani wanakaribia kuingia katika nchi ya Kanaani, Biblia inasema wakatuma wapelelezi kwenda kuona nchi hiyo ikoje, iko namna gani. Biblia inatueleza wakaenda watu kama 12 kwenda kuangalia nchi hiyo, ama kuteta, sijui kutata, sijui mnasemaje kwa Swahili, kupeleleza. Wakaenda, lakini walipofika wakaona nchi hiyo ni nchi nzuri, ina asali na maziwa, ni nchi nzuri. Lakini wakaona watu wa huko ni watu wanene, warefu, wenye nguvu. Wakaona haiwezekani waingie katika nchi hiyo. Wakaona nchi yenyewe ina ukuta mnene wa mawe, haiwezi kubomolewa. Wakavunjika mioyo, wakarudi hawana nguvu ya kuzungumza, maana waliona haiwezekani. Biblia inasema kukatokea watu wawili, Joshua na Caleb. Wakaeleza ya kwamba nchi hiyo tuliiona na watu hawa tumewaona, msivunjike mioyo kwa sababu ya habari ya wenzetu, lakini sisi tunawaambia ya kweli ya kwamba nchi hiyo ni nzuri sana na ina maziwa na asali, na tutaingia na tutawakula kama tunavyokula ugali. Haleluya! Msiwaogope wala msife moyo. Na walipokuwa wakizungumza hayo, Mungu alifurahiwa na wanaume wawili, na Biblia inasema hao tu ndio waliingia katika nchi ya Kanaani. Usife moyo, utaenda mbinguni. Sema amena. Mimi kama Mungu alinipeleka nikaenda kuona mambo makubwa, nikaona uzuri wa mbinguni, narudia nawaambia nikisema ya kwamba msife moyo ndugu zangu, tutaenda. Mungu akubariki sana. Cha lazima kinachohitajika ni kwamba ujipe moyo, baadaye ujitakase. Joshua akawaambia wana wa Israeli walikuwa wamelala katika ile mto wa Jordani. Moize amekwisha kuwaacha. Wanaangalia mbele na nyuma, hawaone matumaini. Wakaona ile fimbo ilikuwa ikifanya miujiza haipo tena, wala Moize hawajue kaenda wapi. Wakabaki hapo. Biblia inasema walilala hapo, hawajue kesho itakuwaje. Na wakiangalia ile mto wa Jordan, walikuwa bado hawajaona mto, ndio vile vile Biblia inatuambia. Lakini walikuwa wakilala hapo hawajue msaada itatoka wapi. Lakini namshukuru Mungu, huyo habadiliki. Mambo yaweza kubadilika, moto ikawaka, sijui nini, lakini yeye iko pale pale. Na wakati usipojua, wakati usipofikiria, wakati usipoaminia, wakati ambapo haufikiri, ndipo kutembelewa kwako kutakuja. Inawezekana ikawa leo. Joshua akawaambia, jitakaseni, jitakaseni, kwa sababu kesho Mungu atafanya mambo makubwa. Jitakaseni. Nawaza tumekwisha kujitakasa. Waliokuwa wanaiba fungo la kumi wametubu. Waliokuwa wanaishi katika mambo ya kidunia wameacha. Mambo ya asili leo imeteketezwa. Tuko huru sasa, tunataka kuingia katika nchi hiyo. Mungu akubariki. Usiogope tena. Ni kama mambo yote yanakuwa vizuri. Inachobaki sasa ni kupigania haki yako. Mungu akubariki. Sema leo tapigania haki yake, lazima niipate. Kaleba alipokwisha kumaliza vita pamoja na Joshua, wamekaa katika nchi ya Kanaani, mambo ambayo Mungu alikuwa amewaahidi wakiwa pamoja na Musa. Walipo sasa fika kule wakasahau. Siku moja Kalebu akakumbuka haki yake, akasema ni lazima nipiganie haki yangu. Leo una uhuru wa kupigania haki yako. Ile shetani alikuwa amekunyang'anya, sema leo nitaipokea. Kwa sababu nimekubali kusimama na Mungu, ni lazima haki yangu niipate. Shetani atoke mbele yako kusudi upate haki yako mbele za Mungu. Mungu akubariki. Sasa naenda kumalizia ushuhuda wangu kidogo. Niliwaambia jinsi nilikutana na Mungu, niliwaambia jinsi Mungu alinipeleka mbinguni, namna niliacha mwili wangu, ni kama niliacha koti yangu. Kama mtu anakufa si vitu vigumu sana. Ni kuvua mwili huu, ni kama kuvua nguo, unaiacha, baadaye unaenda. Mimi niliona naacha koti yangu na nikaenda. Tukaenda nchi nzuri, niliwaambia. Nikaenda kuona paradiso watakatifu, nikaona waliokufa ndani ya Yesu namna wanafurahi. Nikaona Yerusalemu mpya, mahali tutakaa pamoja na Bwana milele, furaha isiyo na mwisho. Nikaona Jehanamu, watu waliokufa ndani ya dhambi namna wanateswa. Nikaenda kuona moto wa Jehanamu. Sitaendelea kusema hayo, ninakuambia niliyoyazungumza. Nikaenda kuoneshwa mahali faili ya mtu inamngoja hapa duniani. Uwe Mkristo uwe mpagani, faili yako inakungoja. Ufika pale tu ndipo pana njia mbili, njia ya kuingia mbinguni na njia ya kwenda Jehanamu. Kusema uchukue njia yako ni lazima uwe umesoma faili yako. Kisha kusoma matendo yako ndipo utajua njia utakayoipitia. Na kabla Mungu akuhukumu utahukumiwa na matendo yako. Niliwazungumza tena kuhusu jambo la watoto. Wale watu wanaoua watu kwa kutoa mamimba, watoto wenu wanawangoja na madawa yenu mpaka mtubu na mwache, watoto wenu watafunguliwa. Wote wanaoua watu kwa uchawi, kwa ulozi, kwa upanga, sijui kwa nini, kila mtu anachunga kile walichomuua nacho. Mpaka utakapokuja watakukabidhi kile uliua nacho mtu. Lazima utubu ngali hapa duniani. Nikawaeleza jinsi gani niliona mambo ya wachungaji wakizungumza kuhusu ndoa za Wakristo. Wandugu mnao vunja ndoa, mnasema ni sijui mnasemaka namna gani kwa Kiswahili divorce. Sisi tunasemaka divorce. Sijui kwenu mnasemaka nini? Ha? Ninyi wenyewe mnajua. Hiyo ni dhambi kwa Mungu. Kama kweli unataka kujua, usome katika kitabu ya Mathayo sura 19 mstari wa 7 kuendelea mpaka 10. Usikilize jinsi gani wanafunzi walivyomuuliza Yesu Kristo. Wakasema kwamba Moize alisema muandikiane nyaraka, lakini wewe watuambia nini? Yesu akasema aliwaambia hivyo kwa sababu ya mioyo yenu migumu, lakini mimi nawaambia, mimi nani? Yesu. Mimi nawaambia kila atakayemwacha mke wake na kuoa mke mwingine amezini, na yule aliyemuoa yule bibi na yule aliyeolewa na yule bwana, ninyi wote mmekuwa wazinzi mbele za Mungu. Wanafunzi mwisho wakasema kama ni hivyo basi haina maana ya kuoa, maana mambo ilikuwa imewapita.
Yesu mwenyewe anasema, sijui hiyo divorce ama sijui mnasema nini imetoka wapi, ingawa Yesu mwenyewe alisema hivi katika kitabu ya Marko sura 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Utasikiliza habari za Yesu na wanafunzi wakiwa wakijadiliana kwa sababu ya ndoa. Hayo nimewaambia, ninapita. Nikaona wananionyesha makundi ya watu. Yale makundi yalikuwa makundi mawili manene sana. Kundi moja ilikuwa ya Wakristo wa Katoliki na kundi ya Wakristo wa Protestant. Lakini akaniambia ni hivyo mnasemaka kule kwenu. Nione kundi ya Waprotestant walikuwa na makundi makundi, yani makundi mingi sana. Nikauliza, kwa nini sasa wote ni Waprotestant lakini wanagawanyika makundi makundi? Wakaniambia si ni vile mnasemaka sisi tuko Waprotestant Pentecostiste, sisi tuko Adventiste, sisi tuko Assemblée de Dieu, sijui Assemblies of God, wengine tuko wa Morshe, wengine wanasema vyao. Ndio maana unaona wanagawanyika hivyo. Nikasema sasa kugawanyika hivyo ni dhambi? Akasema lakini haingekuwa dhambi, lakini kuna dhambi moja katikati yao ambayo inamchukiza Mungu. Napenda unisikie kidogo. Dhambi imo katikati yao. Namna wanavyogawanyika makundi makundi, ndivyo hivyo ndani ya mioyo yao hawana masikilizano, wala upendo haumo katikati yao. Kila watu wanapenda kundi yao, wengine wanapenda kundi yao. Kama uko hapa kwa kanisa hili haupendi Wakristo wa kanisa nyingine na kuanza kuwasema oh, hawasali vizuri, imani yao haiko nzuri, hapo sasa unaleta machafuko katikati ya watoto wa Mungu. Haiko wewe utahukumu, kuna mmoja tu ambaye atahukumu. Kama ile kundi haikufurahishe, usiende huko, bakia kwenye kundi lako, lakini usilete maneno mabaya ambayo yatamchukiza Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anajua wanaosali kweli na wanaosali mubaya. Sema amena. Akaniambia mahali ambapo hapana upendo, Mungu haipo. Nikasikitika sana. Lakini nikaona kundi ya Wakatoliki walikuwa na kundi moja tena kubwa. Hapo sasa nikafurahi kwa sababu ni dini yangu. Nikaona wao hawagawanyike kama Waprotesta. Lakini nilipokuwa nikifurahi, nikaona watu wanakuja na mizigo mizito sana. Wanafika pale wanaitua chini. Wengine wanakuja ni kama amefunga vitu vyote ya nyumbani, anavifanya furushi, anatia kukichwa. Anafika pale anatua chini. Wamechoka, wamelalalala kama maiti. Nikauliza sasa ile mizigo nao wanabeba ni mizigo gani? Wakaniambia, kwa nini unauliza mizigo na ijapo ni wewe unashindaka unaibeba? Mizigo hiyo si ndiye ile machupa ya mapombe na ile mafurushi minene minene, si ndio ile mafurushi ya sigarete? Na wale unaona kama wanalalalala kama mauti, si ni wale walevi wa pombe? Nikasema sasa hayo yote ni dhambi kwa Mungu? Akaniambia sasa haujahubiriwa kuwa hiyo yote ni dhambi? Nikasema hapana. Akaniambia sasa ikiwa haujahubiriwa, mimi nakuhubiria ya kwamba kama mwizi hataenda mbinguni, muongo hataenda mbinguni, mlozi haendi kwa Mungu, ndivyo hivyo watu wote wanaobebana na hiyo mizigo hawawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nikauliza sasa Mbona tunahubiriwa ya kwamba muujiza wa kwanza Yesu alifanya, aligeuza maji kuwa pombe kwa Kana, kwa harusi ya Kana ya Galilaya. Sasa imekuwa dhambi namna gani? Na ijapo Yesu mwenyewe alifanya. Yule mtu akaniuliza, sasa kama Yesu aligeuza maji akawa pombe, walevi wangapi walipatikana katika harusi hiyo? Na dhambi gani walifanya? Mimi sikuwa na jibu la kujibu. Lakini akaniambia, angalia, kama Yesu aligeuza maji, aliyafanya tofauti na ile ile walikuwa wakitumia. Na kama watu walikunywa walisikia utamu, wakanywa wakashiba, wakafurahi, wakaanza kumtukuza Bwana. Lakini sio pombe watu wanywe walewe waanze kutenda dhambi. Wewe unayechunga mapombe katika friji yako, Mungu akusaidie sana uweze kusikia neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Labda uko nachanganya mambo. Nikamuuliza, sasa mniambie dini ya kweli ni ipi? Wakatoliki wanabebana na mizigo mizito, mnasema ni mbaya. Waprotesta wako makundi makundi, mnasema ni mbaya. Ya wapi ya mzuri mbele ya Mungu? Mniambie dini ya kweli ile mtu anaweza kuingia na ile dini kamfikisha kwa Bwana. Mniambie. Waliniambia kabla tunakuambia dini ya kweli, utuambie kwanza dini maana yake ni nini? Nikasema mimi sijui maana ya dini. Dini ni kumfuata Mungu. Akasema hapana, kumfuata Mungu ni kufuata neno la Mungu. Lakini hiyo madini yenu mnaimba imbaka inataka kusema nini? Waliniambia sisi hatujue dini. Dini ni ninyi mnajua madini. Ni kusema ninyi ni watu wa dini, lakini hamuko watu wa Mungu. Maana mtu akitenda dhambi wanamwambia hivi ni dhambi, Mungu hapendi. Unajibu, oh, dini yetu haikataze. Maana yake mko watu wa dini, hamuko watu wa Mungu. Hawakuniambia dini yoyote ya kweli, lakini dini waliniambia sisi hatujui dini, tunajua Mkristo anayeamini Yesu Kristo kama ni mwana wa Mungu, alikufa akafufuka ili achukue dhambi ya ulimwengu. Ya pili, anatembea katika neno la Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Baadaye anabatizwa ndani ya maji mengi, mfano wa kufa na Yesu na kulamka na Yesu. Huyo ndio Mkristo tunajua. Kisha anasaidia masikini, wayatima na wajane na wasiojiweza. Upendo unahitajika kwa mtu anayeitwa mtoto wa Mungu. Mungu akubariki. Sikusikia Protestant ndio dini ya kweli. Sikusikia Katoliki ndio dini ilitoka kwa Mungu. Waliniambia sisi hatujui dini. Nikaona wananitoa pale. Walienda kunionesha nini? Kurudi kwa Bwana Yesu Kristo, kutumika kwa Antikristo. Sitakueleza mengi hapo. Akaniambia kinachonihuzikisha ni kusikia mnasema mungali na wakati, kwa sababu Yesu hajarudi, Antikristo hajazaliwa duniani na kuanza kufanya kazi zake, yaani kusema kanisa lingali hapa duniani, kwa hiyo tungali na wakati. Akanionyesha mbingu imefunguka, nikaona watu kama vile mawingu. Nikaona watu wengi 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 wamesimama mawingoni. Nikaona kitu mfano wa bato, sijui mnasema meli. Ile meli nikaona sasa mtu amekaa ndani, anavaa taji kwa kichwa, mweupe.
Akaniambia, angalia sasa kama watu wanasimama hivi inabaki nini? Nikasema inabaki kusafiri. Nikaona wale watu wote wanavaa kama waaskari, mavazi kama askari, lakini meupe. Wamevaa mizuri, wamefunga viatu, wamefunga mkaba, wamevaa kofia na walikuwa na vitu mikononi mwao kama parapanda. Akaniambia sasa ikiwa mtu amekaa na baadaye akasimama, ina maana anaanza kwenda safari. Akaniambia nenda uambie watu ya kwamba Yesu anakuja. Wanaosema mungali na wakati, hakuna wakati. Wakati ni huu wa kuamini Yesu, wacha dhambi. Wakati ni huu wa kumtumikia Mungu, kujiweka tayari. Akaniambia angalia wale wote wanasimama ni malaika wanasimama watakaokuja pamoja na Bwana. Nenda uambie watu. Akaniambia angalia sasa uone jinsi Antikristo amekwisha kuzaliwa duniani. Nikaona wananifikisha kwenye bahari nyekundu kubwa sana. Ile bahari ilikuwa haina mwanzo wala mwisho. Lakini nikaona kitu mfano wa mnyama mkali wa kutisha sana amesimama pembeni ya ile maji. Nikaangalia ule mnyama ni kama anazikwa, hii kipande yote iko ndani ya udongo. Lakini nikaona anazaa mtoto. Alipozaa alizaa bebe mtoto kama mtoto wa mtu. Alipomzaa analala pale, mimi naanza kutetemeka. Lakini nikaona yule mnyama anainama tena anampulizia pumzi. Yule mtoto akaanza kukua, kukomaa pale pale mbele yangu, akawa mtu mzima. Wakati niko nashangaa yule mtoto haiko mtu, nikaona anageuka nyoka. Ile nyoka nikaona nayo inabadilika, inakuwa na rangi tatu. Haiko nyoka sawa sawa na nyoka wengine. Ile rangi tatu, ya kwanza ilikuwa nyeupe, ya pili ilikuwa nyekundu, ya tatu ilikuwa nyeusi. Akaniambia unaona mambo hayo? Nikasema ndio. Akaniambia nataka kukuonesha kwamba Antikristo amekwisha kuzalika hapa duniani, ipo na anatumika kama mtu, lakini kwa mayele sana. Lakini siku ataanza kutumika vizuri, atakuwa na akili nyingi kama nyoka. Na vile unaona anazaliwa na nyuma anapuliziwa pumzi, anakomea na kuwa mtu mzima kwa dakika. Ni kukuonesha ya kwamba Antikristo amekwisha kuzaliwa, ipo. Lakini wakati ataanza kutumika, hatatumika peke yake, atatumika na sauti za watu wengine wengi, na ndio watamupa nguvu ya kuweza kufanya zile kazi atafanya. Na inamaanisha ile pumzi wanampulizia na ana mara moja anakomea na kuwa mtu mzima. Hatatumika peke yake, lakini atapata nguvu kwa watu wengine, ndio watamsimamisha na kumuinua. Na ndio vile unaona mtu anazalika mara moja anapuliziwa pumzi, anakomea na kuwa mtu mzima. Na vile unaona anageuka nyoka, leo ni mtu kama watu wengine, lakini atakapoanza kufanya kazi zake atakuwa na akili kama nyoka, na wala watu hamtamtambua. Na ile rangi tatu unaona anazo, rangi ya kwanza nyeupe, wakati ataanza kazi zake atakuwa na akili, atakuja kama mtakatifu, watu watamwamini na watasema hakika yeye ndiye Kristo, kwa sababu atafanya mambo makubwa, atabadilisha karibu ulimwengu, atapima kuleta kimya ama amani katika dunia yetu, atasaidia watu wengi kwa sababu watakuwa katika shida, na hapo watasema huyu ndiye Mungu.
Hiyo ndiyo rangi ya kwanza, atakuja kama mtakatifu. Rangi ya pili nyekundu, akasema hiyo inakuonesha kwamba atamwanga damu ya watakatifu. Hata kama atakuwa mweupe ataonesha matendo mazuri, baadaye atamwanga damu ya watakatifu. Na hiyo rangi nyeusi